Kakrao to Ogwe.
And the National Government Affirmative Action Fund, NGAAF, over the weekend gave 56 self-help groups in Tana River County cash and business kits to the tune of 4.3 million shillings to boost their incomes. The beneficiaries included women and youth groups, persons with disabilities and flood victims. According to Tana River County Woman Rep Amina Dika, who is the patron of the fund in the county. Dika, who was flanked by NGAAF Chairman Roy Kisaka, presented checks worth 4.1 million shillings and business equipment worth 200,000 shillings to the groups in the presence of Health Cabinet Secretary Deborah Barasa and Woman Rep Jane Kagiri of Kiambu County, Fatuma Jehow of Wajir, Mumina Golo of Isiolo, and Umel Khair Hasim of Mandera.
Kila kitu tuko nayo.
Wale wamama ambao mnafaidika na hizi program, mujiendeleze, msiharibu ile kiti ambayo leo tunawapatia. Leo tutawezesha na pesa, kila group ikipata 100,000, group 41. Na pia tunawezesha zile groups zingine group 15. Kwa hivyo kwa ujumla tunawezesha group 56.
Number of constituencies. Sasa ukiangalia Tana River iko na constituencies ngapi? Iko na tatu, si ndio? Haya. Na ukiangalia yule mama amekaa hapo Kiambu iko na constituencies ngapi? Hamjui hiyo? Lakini mingi sana, si ndio? Sasa pesa ya Kiambu na Tana River, Tana River ni kidogo.
Vinyozi ambazo zitasaidia vijana wetu pia wapate pesa. Najua atapea pesa kwa vikundi, hiyo pia sitawasaidia zaidi sana. Kwa hivyo mimi nataka kushukuru Mheshimiwa Amina Dika, nimwambie aendelee hivyo.
Elsewhere, flood victims